Kufumba na kufumbua, Susan is not there. Amen. Ni jambo linapaswa kila mmoja wetu tukaweze kujiuliza, tungelikuwa mahali kama hapo, tungekuwa tunakaribishwa wapi? Kuna dada mmoja ametupatia hadithi na akatuambia kuhusu aliyepatiwa nafasi ya kutembea mbingu na jehanamu. So ni vyema kujiuliza, tukipatiwa chance tukatembelea hiyo mbingu, tutachagua pande gani? Amen. Pia nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote, nikianzia sana na mama yetu Chairlady. This is a great, great, great kujitolea. Amen. Kuunganisha watu pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu ni jambo ambalo linaheshimika hata na mbinguni. Praise the Lord. Mara mingi tunaungananga, lakini tunaungana kwa mambo mengine ya duniani, lakini kuona anaweza akaunganisha vichwa hivi vyote mpaka tukaheshimika kupata mafadha ambao wanaweza kuja wakatulisha neno la Mungu ni jambo la kuheshimika. And so kwa heshima kubwa Chairlady, God bless you and neema hiyo izidi juu yako katika jina la Yesu. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya our fathers, nikianza na Father na Simon. Mara mingi huwa ninasema ni baba yangu kwa sababu since ever we started our ministry amekuwa akinishika mkono wangu wa kuume na amenipitisha mabonde na milima. Kwa ajili yake ninasimama. Kama hangelikuwa upande wangu ningekuwa nimeshashindwa. Ninajua hata nyinyi ni washuhuda wa hiyo kwamba singelimanage kama hangekuwa upande wangu kunishika hivi. So I'm standing strong kwa sababu yake, na Mungu wa mbinguni akareward kazi yake njema. Amen. Pia niseme kwamba dada yetu Brenda, may God and grace you to go higher levels. What you are doing for God is just awesome. I pray that kipawa hicho hakitaishia hapa, ya kwamba kitakufanya ukaglow na ukanawiri katika jina la Yesu. When we serve God faithfully, God graces us and honors us. I pray that that honor will come upon you, that you may serve God in gladness. Because when God honors us, everything inakuwa kwa upande wetu. May God honor you to make you serve him gladly in Jesus' name. Amen. Sasa nina wimbo ambao nilitaka tuimbe wote pamoja, ila before tuimbe kuna mambo mawili nilikuwa nataka kusema kwamba nina watu wawili ambao ninasikia ndani yangu neema ya kuwaheshimu ama kuwahonor, na nitawahonor differently, na nitaanza na mama yetu, Mama Chairlady. I feel I need to honor you. Just wait first. Mara mingi tumekuwa tukisema kupea mtu maua wakati ako hai. Hebu imagine kama kuna nyakati tulihitajika kumpatia dada yetu Susan maua na tukakataa kumpatia, leo tungekuwa tukasema I wish I knew. Ndio alikuwa na, I wish I knew, alikuwa ameniita, alikuwa amenitafuta. Sasa leo hauna nafasi ya kumpatia maua tena, si ni kweli? Tangu Care Family imeanza Cairo ama ya Egypt, sisi wa Kenya angalau tumeheshimika. Unajua kuna wakati hatukuwa tunaonekana kama watu katikati ya foreigners wengine, sisi wa Kenya tulikuwa tunadharauliwa sana. Lakini since Care Family ilianza na ikasimama na mama akasema kidete kututeteanga. Najua bahati yetu wengi tunamwendea kumwambia kuna tumtu tunatuchokoza, kuna tumtu tunatupiga, si ni ukweli? Anatutetea, anatupigania, si ndio Chair? Kwa ajili yake kuvuma na kuguruma lioness katika nchi hii tunaheshimika. Hata wakitusumbua lakini hawaendi ile extent walikuwa wanaenda mbeleni, si ndio? Praise the Lord. And also since ever Care started, mikutano yote wametengeneza. Sijawahi kanyanga mikutano yao nikatoka mkono mtupu. Wakati wote huwa ninatoka na zawadi. Leo nina kikombe changu special ambacho huwa ninakunyia, kimeandikwa Care, na huwa wakati wote nikikikunyia nasikianga moyo wangu unafurahia. Kwa ndani ya kabati langu niko na certificates na ninajua kuna zingine bado ziko njiani. Praise the Lord. Wakati wote ninaziona ninasikia kuheshimika. Hallelujah. Through those certificates I can go higher heights, I can go somewhere na nikapata kibali juu yazo. Amen. Sasa nikasikia Roho wa Mungu akinisukuma na akinilazimisha, I should honor that lady. Na sasa naye sijui ni undani wangu ama still ni Roho wa Mungu akaniambia si involve even the congregation.
Because hakuna siku kutapatikana mtu atakayetengeneza karamu akasema ni karamu ya Chairlady, si ndio? Praise the Lord. Tuna furaha. Hallelujah. And so whoever ambaye anasikia angependa kumheshimisha ama kumpatia heshima Chairlady, akampe maua yake, tumpambe maua akiwa hai. Hatutaki kumpelekea maua kitanda cha hospitali ama kumpelekea maua kando hapo tukisema lala salama. Tunataka kumpatia maua yake sasa akiwa anatabasamu na akiwa na nguvu ya kupokea na akakupatia hug, si ndio? I know haukuwa prepared but vile Mungu atakavyokusaidia wewe fanya hivyo. Amen. Sasa nina wimbo ambao nataka tuimbe tukiomba hapo kuingia mwaka mpya. Tunataka kushusha nyavu. Tunasemanga ya kwamba wakati unapopanda mbegu ina season yake ya kuivuna. Alafu kuna ile tunaitanga love offering, sadaka ya upendo. Amen. Sadaka ya upendo si wachungaji peke yake huwa wanapewa, because huwa tunapewa sadaka ya upendo. Haleluya. Lakini sio mchungaji peke yake huwa anapatiwa sadaka ya upendo. Mtu yeyote ambaye anatenda wema kwa mtu, yeye ako worthy kupokea sadaka ya upendo. Haleluya. Sasa mimi nataka kumpatia Chairlady sadaka ya upendo in form of maua yangu. Nataka kumpamba akiwa ngali hai na akiwa na uzima, anaweza akanipatia ardhi na akanibariki. Amen. Sasa nataka tusimame wote kwa miguu yetu, tutadansiwa wimbo kitaratibu, tunashusha nyavu tukikaribisha mwaka mpya. Tukikuja tu taratibu, Chairlady atasimama hapa, atajua kama ni kikapu atatafuta ama ni whatever atakuwa nayo asimame nayo hapa, or maybe nimpatie Chairlady nafasi aketi, nimuite, sijui namuita nani, amsaidie kupokea. Sitaki mtu atamhesabia after kucollect. Ataenda kwa chumba chake mahali pake pa siri, aende ahesabie pale. Amen. Yeah, aende ahesabie pale, si hapa. Hakuna mtu atakayemsaidia kuhesabu. Amen. Are we together? Did we get it? Are we ready for it? Kwa hivyo tukusanye chochote kile Mungu atatupatia. And even our fathers, if you are ready, you can just do that, and the team also to receive that grace of blessing in Jesus' name. We are always blessed as fathers. As fathers, we can also bless our children because it is worth it and it is acceptable. Amen. Hallelujah. Tuwekee basi, na in case hawajaisha utaweza ukaendelea mpaka wamalize. Thank you. Aya, tunashusha nyavu. Tukishusha nyavu, ninaomba aliye na kikapu kikubwa, hii ni ndogo. Guys,
Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
tafuta something good. Nataka kushusha nyavu tukimpamba maua Chairlady.
Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu.
Tunataka kushusha nyavu tukimbariki Chairlady, tukimpamba maua yake akiwa angali mzima.
Pate kitu.
Haleluya.
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate.
Tunakuja tu kidansi na song eh? Ah.
Nashusha nyavu,
Shusha nyavu. Haleluya. Shusha nyavu ukija kama ringo kidogo. Leo katika utaratibu, pamba Chairlady maua akiwa ngali mzima. Ongeza volume. Shusha nyavu. Dance the song.
Nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, ila mvua haikunyesha.
Dance the song.
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi
Dance the song. Shusha nyavu.
The song. Feel the spirit. Feel it. Enjoy the song. Nashusha nyavu. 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 Shusha nyavu. Unapoingia mwaka mpya, naingia mwaka mpya na baraka za Bwana. Kikapu chako kitafurika katika jina la Yesu. Neema ya Mungu itakubeba. Mkono wa Mungu utakuwa juu yako na wema wa Bwana utakufuata. Tunashusha nyavu.
Tumefanya kazi hata tusipate kitu. Neno lako
Nashusha nyavu. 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 Feel the song. Dance it. Hallelujah. Just dance the song. Hata kama umeshakuja. Dance the song. Na wale watu wabaki sijawaona. Watu wabaki wako wapi? Wale wenye pesa.
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu.
Thank you Jesus.
Yesu alipokwisha
Kwa neno la command, mwaka 2025 tunashusha nyavu.
mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu.
2024 inaweza kuja, shika ka kitu. 25 ni mwaka wako.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu.
Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Ah. Kwa neno la Bwana tunashusha nyavu. Mwaka 2025 ni mwaka wetu wa rehema na huruma za Bwana. Pale hatujafika tunafika mwaka ujao katika jina la Yesu.
Hata vita inijie, Bwana utanipigania. Watesi wajipange,
Amen.
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, Bwana mkubwa, tumefanya kazi
Now for 2-3 minutes, just end the song. Umefanya kazi mzito mwaka mzima hujaona kakitu. 2025 ni mwaka wako, shusha nyavu. Maanisha unashusha nyavu. Ah, teremka na wimbo. Shusha. Shusha nyavu. Amen. Amen. God bless you, God bless you, and God bless you, and abundantly may He bless you and lift you and make you be that great person that you desire to become in Jesus' name. Hamkuwa mmejitayarisha, lakini mumetii, mshushe nyavu, mkibariki Chalende, mkimpamba maua. Hivyo ndivyo mwaka 2025 mtapambwa maua katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Thank you, Chalende. God bless you. Now the other person ni baba yangu. Lazima baba yangu pia ni mbariki kwa sababu I could do much, lakini whatever God have graced me to do, baba, ninajua Mungu atakuneemisha kupenda in Jesus name. Karibu upokee sadaka yangu ya upendo na Mungu wa utukufu azidi kukuweka muda mrefu, miaka mingi kwa ajili yangu mimi in Jesus name. Amen. Amen. God bless you, Baba. He is my spiritual father. I don't know whether I can call him his also biological father here in Egypt, kwa sababu amekuwa baba wa kweli. Sometimes ananiita kwa ofisi ninapotea, ananikujia mpaka huko huko kwenye niko, anatembea all the way, anakuja kunitafuta kwenye nimepotea, anifikishe ofisi yake. That's a great love. Amen. Na kwa hivyo Mungu wa uzima akubariki Baba Simon, na neema ya Mungu ikubebe siku zote. Wakenya, Mungu wa utukufu awabariki na awazidishie utele wa rehema na fadhili zake. Yale mapito na mazito tumekuwa tukipitia mwaka mzima 2024, Jehova Mungu asikaruhusu mapito hayo tukaingia nayo 2025. 2025 ikawa ni mwaka wa huruma za Bwana katika jina la Yesu. God bless you and God do you good. Happy New Year! Happy